Ya barabarani eneo la Taru kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa asubuhi ya kuamkia leo. Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo hilo Lydia Mambo, wawili hao walipoteza maisha baada ya basi la kampuni ya Mash kugongana ana kwa ana na lori la kusafirisha mizigo. Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, inspekta wa polisi Alexander Leshan amepoteza maisha yake kwenye ajali baada ya gari alilokuwa akiendesha kugongana na gari jingine kwenye barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu. Aidha, waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu huku madereva wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi. Kulingana na takwimu za mamlaka ya NTSA, zaidi ya watu 4,000 wameaga dunia mwaka huu kwenye ajali za barabara.
Wakati ajali ilifanyika, kuna wale wenye walitoka na wale wenye hawakuwa wakiweza kutoka. Kama kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa amefunikwa na kiti, tumeng'ang'ana kuanzia kitu kama lisali moja na nusu, tuking'ang'ana kufungua hizo makiti ndo tumtoe, na pia kuna kondakta wa
Driver sustained fractures in the lower limbs and the upper arms, I mean the upper limbs, but is stable. Pia yeye, we are referring to Coast General for further review, fixing of the bones. We have other patients wako na chest injuries, sustained injuries to the chest. They are bleeding internally. We've gotten help from St. John's Ambulance, so we are transferring them out to Coast General for thoracic surgery review. The other patients had minor injuries, bruises kwa miguu, mikono, so we've stitched them, tumewastabilize, tumewatuma for imaging. At our facility, we don't have X-ray services, so we have to send them out.
Kwingineko, mtazamaji, kwa kawaida kipindi hiki cha sherehe.